Zamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.
Majina yangu naitwa John Nyaga Njuki. Mimi ni mwinjilisti wa kanisa la Uamsho na Matengenezo, na wakaribisha wote ili kwa lesson yake Bwana, sababu kila jambo kutokana naye Mwenyezi Mungu, na ibada yote ya Bwana Mungu ni sharti huenda na sheria. Ile somo tutajifundisha kwa wakati huu ni kumpigia Bwana magoti. Ibada yoyote ile kuna kumpigia Bwana magoti. Ile sehemu tu ya kupiga magoti ndio tunataka tuangalie, sababu dunia yote unakuta watu wengine katika ibada zao wanakaribisha watu, simameni tuombe, wengine wanaketi chini, wengine wanaomba Mungu wakiwa wamelala. Sasa tunataka tuangalie Mwokozi wetu Yesu, yeye mwenyewe pamoja na sheria za Mungu zote alitufundisha nini? Kwenye kitabu cha Luka 22 mstari wake wa 41 tunataka tuangalie, tuchukue mfano wake mwenyewe Mwokozi wetu Yesu alisema, tuone kama yeye mwenyewe alipiga magoti ama aliomba akiwa amesimama, kwa sababu mfano wote ile njia Mwokozi wetu Yesu alipita, na sisi tutapita pale. Bwana asifiwe. Basi kwa hayo machache, nataka kwanza tuombe, tushukuru Mungu pamoja kuomba msaada. Tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, kwa upendo mwingi na unyenyekevu nimekuja mbele zako ili kuomba msamaha wa dhambi mahali nimeenda kinyume na mapenzi yako. Naomba Mwokozi wetu Yesu, damu yako ya thamani sana iliyotirika msalabani itoshe kuniosha nikamilike katika ibada hii. Katika jina lako naomba. Pamoja na hayo, wasikilizaji wote pia ukawatakase kwa damu hii hiyo ili wakamilike, ili kila mmoja wetu asomapo, afuatapo masomo hayo yaweze kumsaidia siku za usoni. Ni ombi langu katika jina la Yesu naomba na kuamini, amina. Wakristo wapenzi, sasa tutasoma neno la Bwana kama vile Bwana Mungu wetu amekwisha kutuagiza. Tuone Mwokozi wetu Yesu alipokuwa hapa duniani, je, alipiga magoti ama aliomba akiwa amesimama? Ndio tuone mfano ule ambapo dunia mzima watu unakuta wakati wa ibada zake Mungu wanatembea tembea wakimuomba, wanasimama wakipiga makelele, wengine wanagonga gonga. Tuone alifanya nini. Kitabu cha Luka 22, kitabu cha Luka 22 mstari wake ule wa 41. Mwokozi wetu Yesu alifanya nini? Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Huyu ni Yesu, na sisi ni wafuasi wake. Tunaitwa Wakristo. Wewe ni Mkristo, na wakati wa maombi unataka upige magoti au unataka uombe ukiwa umesimama, au ama uitishe kanisa lote, simameni tuombe. Na Yesu mwenyewe alipiga magoti. Je, uko katika njia ya Bwana? Na tunajulishwa ya kwamba neno la Bwana ni taa ya miguu yetu. Ukizima taa ya miguu yako, je, katika safari ya kwenda mbinguni, si miguu yako itapita katika giza? Utagongwa na mawe, utakuta shimo uanguke. Hivyo neno la Bwana linatuonyesha, linatumulikia njia ya kwenda mbinguni. Amen. Basi tumekwisha pata habari kutoka kwake Mwokozi wetu Yesu ya kwamba Alipokuwa na wanafunzi wake, kuna wakati alijitenga nao kiasi kidogo tu kama ya kutupa jiwe, naye akapiga magoti akaomba. Nasi wa Kristo, wafuasi wake Mwokozi wetu Yesu, tutafanyaje? Kuna sheria zile zinatupatia, zile zinatuguide. Mojawapo tutapata katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 95, Zaburi 95, mstari wake ni ule wa 6. Mstari wake ni ule wa 6. Neno la Bwana linasema hivi: Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Njooni tusujudu, tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Ndugu na dada, Wakristo wapenzi, hili ni neno la Bwana akituongoza kwa mapenzi yake yote. Ni neno kutoka mbinguni. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana. Je, kusujudu ni kupiga magoti kama vile mimi napiga? Nimepiga magoti. Ama ni kusimama? Tufanye nini? Ndugu zangu, kuna jambo lolote unaweza niambia nisimame ndio nipige magoti? Haiwezekani. Lile lawezekana ni wewe mwenyewe ujue una magoti yako, na Bwana Mungu ndiye aliyetuumba. Kwa sababu hili neno linasema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Unaposimama na unaambia watu simameni tuombe, Wakristo wapenzi, wewe ni Mkristo sababu umeitanishwa na Kristo ambaye ametuonyesha katika kitabu cha Luka 22 mstari wa 41, yeye alipiga magoti na akatuandikia sheria moja hapo katika kitabu cha Zaburi wakati wa Mfalme Daudi, ya kwamba tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Na kuna mafungu mengi, tuone fungu lingine, Isaya 45 mstari wake ule wa 26. Kitabu cha Isaya 45 mstari wake ni ule wa 23. Huyu ni Mwenyezi Mungu aliyeshukisha habari zake ili zitufikie kupitia kwa nabii Isaya miaka ya zamani ya wana wa Israeli. Haya, akasema nini? Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake, akasema neno hili limetoka kinywani mwake katika haki, wala halitamrudia, ya kwamba mbele zake kila goti litapigwa. Neno hilo tukiliangalia vizuri, anapoongelea ya kwamba kila goti litapigwa, wewe kama hujawahi piga magoti mbele za Bwana utapiga, upende usipende, utapiga, kwa sababu huyu ndiye yule Mungu aliyetuumba. Sio mimi nipende niseme ati nitaomba nikiwa nimesimama. Naomba nani? Mungu yule anasema ameapa kwa nafsi yake, na wewe mwenyewe unasema simama, simameni tuombe. Ulitoa wapi? Na sheria inatuambia kama Mungu ameapa, na hilo neno litakuwa likitembea tu, halitamrudia, ni litufikie. Wewe mwenyewe utuletee na mimi niwaletee kama vile nimewaletea. Hivyo hakuna wakati litarudia Bwana. Tutalihubiri, nimewahubiria leo na mwingine naye tena Atawahubiria tena wengine mpaka lifike kwa yeyote yule, ya kwamba yeyote yule hajawahi piga magoti atakuja kupiga magoti mbele za Bwana. Aidha, kama wewe hujawahi piga magoti, anza kupiga magoti ukiwa kwako, jifungie nyumba yako kama vile Mwokozi wetu Yesu alitufundisha. Ukiomba sala zako, piga magoti kwa unyenyekevu, na yule Mungu aliye sirini atakusikia. Je, usipotii sheria zake, Bwana Mungu anakuchukuaje? Anapokea sala zako namna gani? Nataka tuangalie kitabu cha Methali 28 mstari wa 9. Methali 28 mstari wake ule wa 9. Neno la Bwana lasema nini? Yeye aligeusaye sikio lake asiisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Chukizo mbele za nani? Mbele za Bwana. Sala ya nani? Sala yako. Kwa sababu gani? Ile sheria Bwana Mungu amekwisha weka na ameapa, katika sala yako sharti upige magoti, utumie hiyo sheria ametupatia. Akisema, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa. Hilo jambo ni future tense, sio past tense, sio present tense, ni future tense. Kama wewe hujawahi piga magoti, utakuja kupiga magoti. Basi ni ombi langu uanze kumpigia Bwana magoti unapoenda mbele zake kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa furaha, ukitumainia kwamba huyu ndiye yule Mungu wetu aliyetuumba. Ukisimama mbele za Mungu ama ulete sala zako kivingine pasipo kupiga magoti, sala hizo, kitabu cha Methali 28 mstari wake ule wa 9, tumeona Bwana anasema namna gani? Yeye aligeusaye sikio lake asisikie sheria, hata sala zake ni chukizo. Je, wafalme sasa tuangalie enzi za kale, wafalme walipokuwa wakiongoza wana wa Israeli walikuwa wakipiga magoti pamoja na wana wa Israeli ama waliomba Mungu wakiwa wamesimama? Tuangalie kitabu cha Nyakati wa Pili 29:29. Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 29 mstari wake wa 29. Tuone neno la Bwana zama hizo. Sasa si wakati wetu, wakati wa wana wa Israeli wakiwa katika zamu yao. Je, katika zamu yao walipokuwa wakimtolea Mungu ibada zake, kama vile nasi tuwamtolea Mungu ibada zake katika zamu yetu, je, walimpigia Mungu magoti ama la? Walisimama? Kitabu kinasema nini? Mambo ya Nyakati wa Pili 29 mstari wa 29, neno la Bwana lasema, hata walipokwisha kutoa sadaka, mfalme na hao wote waliokuwapo naye wakasujudia wakaabudu. Mfalme na wale wote alikuwa nao walipotoa sadaka, na hao wote waliokuwa pamoja naye wakasujudu, wakamsujudia Mungu na wakamwabudu. Amen. Hiyo ni zamu ya wakati wa wafalme. Nitakuzidishia zaidi. Kitabu hiki hiki cha Nyakati wa Pili 20 mstari wa 18. Nyakati wa Pili 20 mstari ule wa 18. Neno la Bwana tuone naye huyu huyu hapo enzi hizo za wafalme wana wa Israeli. Mfalme mmoja kwa jina Yehoshafati, sisi Wakristo tunamjua sana kwa maandiko. Basi mfalme yule alikuwa rafiki wa Mungu, naye ndio aitwe rafiki wa Mungu. Alienda katika njia za Bwana, katika njia ya kumtumikia Bwana kwa maombi. Alisimama Ama aliomba akiwa ameketi, ama aliomba akiwa amepiga magoti? Tuone kitabu cha Nyakati wa Pili 20 mstari wake wa 18, neno la Bwana lasema, Yehoshafati akainama kichwa kifurifuri, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakaao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Amen. Yuda wote waliyekuwa pamoja na mfalme Yehoshafati wote, mfalme akapiga magoti kichwa chini, na wale wote walikuwa pamoja nao wana wa Israeli wa Yuda, Yerusalemu mzima, wakampigia magoti Bwana kwa kumsujudia. Jameni, hebu tutafakari zaidi ya hapo. Wakati nao manabii nao je, walipiga magoti? Danieli alipokuwa katika mtumwa kule Babeli, je, alimpigia Mungu magoti ama aliomba akiwa dua zake akiwa amesimama, ama anatembea tembea anagonga gonga ukuta ama meza ndio Mungu amusikie, ama ni kwa unyenyekevu? Nabii Danieli, kitabu cha Danieli, Danieli 6 mstari wake wa 10. Tusikie naye Danieli, je, alimpigia Mungu magoti ama aliomba akiwa nagonga kwa kelele, akigonga gonga meza, Bwana Mungu nisikie, anatembea tembea ama namna gani? Wakristo wapenzi, ni somo twajifundisha, ndio ujue unapoenda kumpigia Mungu makelele kwa kugonga gonga meza, kumrasimi kama unamrasimisha ama kugonga ukuta. Tuangalie nabii mtumishi wa Bwana aliye mbinguni aliyetufikishia habari hizi, huyu Danieli akatuandikia, alifanyaje? Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Amen. Huyo ni nabii. Tuangalie mitume. Mitume nao mitume, kwa sababu gani nasunguka sunguka hivi? Kuanzia kwa Yesu, wafalme, manabii, mitume, hata tuende mbinguni tukatafute nao huko mbinguni kama wanapiga magoti ama wanamsujudia Mungu ama wanaabudu pia, ndio kukutia nguvu wewe. Now, tuangalie Bwana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wake, kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wake ule wa 60. 60. Tuone Stefano alipokuwa amehukumiwa ni wana wa Israeli, kutaka kumpiga mawe wamalizane na yeye, tendo lake la mwisho alifanya nini? Haya, akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema hayo akalala, na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Mtume Stefano akapiga magoti akaomba Mungu wasamehe. Nina mafungu mengi tungetafuta hata na akina Petero, akina Paulo nao waliomba. Kwa sababu ya muda nataka twende moja kwa moja tutafute zile aya zinatuonyesha, vitabu zinatuonyesha malaika mbinguni wanamsujudia Bwana ama wanamuomba wakiwa wamesimama, wakigonga gonga meza ya Bwana, wakigonga gonga ukuta, wakilia ama namna gani? Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo kwanza tuangalie Kitabu cha Ufunuo, idadi yao walioko mbinguni ni wangapi? Wale wanasujudu mbele za Bwana mbinguni, wale wanaenda mbele za Bwana mbinguni ni wangapi? Kitabu cha Ufunuo 5 mstari wake wa 11. Tutaona idadi ya malaika wa mbinguni na wazee 24 pamoja na viumbe wane walio hai. Je, ni wangapi? Ndio tujue. Twende aya nyingine ikituonyesha nao humsujudia Bwana. Nao nimewaambia kitabu cha Ufunuo 5 mstari wake wa 11, neno la Bwana linasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Idadi kubwa. Hii ni idadi kubwa ya malaika wa mbinguni na wazee 24 pamoja na viumbe wote wane wale viumbe walio hai. Toto ni 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Jipigie hesabu ujue ni wangapi. Sasa tuende Ufunuo 7 mstari wake ule wa 11, tuangalie idadi hiyo ya malaika wa mbinguni na wazee wote na viumbe hai wale wako mbinguni wote, kama wanamsujudia Bwana ama wanaomba wakiwa wamesimama. Basi tusome. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wane, nao wakaanguka kifurifuri mbele za kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu. Wakristo wapenzi, na wauliza, mbinguni malaika 10,000 wakiwemo wazee 24 na viumbe wane walio hai, hakuna hata mmoja anabaki akiwa amesimama mbele za Bwana. Wote wanaanguka kifurifuri mbele za Bwana. Huku ni mbinguni. Sasa mimi, sababu sisi hatuko mbinguni, tuko hapa duniani, na wauliza swali, kama mbinguni out of wakaaji wa mbinguni 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wote wanaanguka kifurifuri wakimsujudu Bwana Mungu wetu aliyetuumba. Wewe ulitoa wapi? Katika kitabu cha Bwana kuomba Mungu ukiwa unasimama, ukiwa unatembea tembea, unagonga gonga ukuta ama meza, asifu Bwana Mungu akusikii. Na tunaona mbinguni hakuna hata mmoja amebaki juu akiwa amesimama, wote wameanguka kifurifuri. Hapa duniani tumepewa sheria za kutuongoza. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Unaposimama mbele za Bwana aliyekuumba, ile sheria ya Mithali 28 verse 9 inayosema yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala zako ni chukizo mbele za Bwana. Akazidisha akasema katika kitabu cha Nabii Isaya 45 verse 23, akasema, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Neno la Bwana akatuachia likiwa future tense, ili kama wewe hujawahi piga magoti, uanze kumpigia Mungu magoti mbele za Bwana aliyekuumba. Lakini ukienda mbele za Bwana kwa kiburi, eti wewe unajua sana na kuomba, yule anajua sana ni yule aliye mbinguni. Sisi ni kwa unyenyekevu twafundishwa na kile tumefundishwa, kama vile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema ni siri. Siri ni za Mungu na Ile tumefunuliwa ni yetu na watoto wetu, tusiongeze wala tusipunguze. Hapo katika kumpigia Mungu magoti, tusiondoke pale kwa kumpigia Mungu magoti. Tufanye nini? Tuhakikishe tunampigia Mungu wetu magoti duniani kote. Yeyote atanisikia, hakikisha umejifundisha hayo. Kwa hayo machache na mengine mengi, tutakuja hata kujifundisha zaidi. Kwa sasa hivi nataka niwashukuru kwa kunisikiliza. Niliwaambia mimi naitwa Mzee Nyaga, ni mwinjilisti, na sasa nataka tuombe ndio tufunge lesoni hii fupi. Nilitaka tu niwafundishe jinsi ya kwenda mbele za Bwana kwa kupiga magoti. Tukajifundisha kuanzia Yesu, sheria za Mungu, wafalme, manabii, mitume, hata na mbinguni wale malaika walioko mbinguni, na sisi wenyewe tukatolewa sheria zetu. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, kwa heshima kuu na furaha na kushukuru kwa sababu yale ulitamani niyaongee, Bwana Mungu wetu, umeyaweka katika kinywani mwangu, nami nimeitoa nikafundisha ndugu zangu, nao wamekwisha pokea neno hilo. Ukawaongoze hata na kila mmoja wao apate kuelewa mapenzi yako, na yakitimia jina lako litukuzwe. Ni ombi langu katika jina la Yesu naomba na kuamini, amina.
Usamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.